Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia. Nitachangia masuala ya bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini si kwamba nitachangia, ni kwa sababu labda kuna sintofahamu fulani, lakini nitachangia yale ambayo hata kama isingekuwa na uwekezaji, lakini haya ningeyasema kwa sababu nilishasema kwamba nitasema. Cha kwanza nataka niseme tu na nitoe rai kwa mawaziri wetu kwamba haya yanayozungumzwa na wananchi kuhusu kuboresha mkataba wa utekelezaji huu unaokuja ni lazima yazingatiwe. Lazima tuzingatie mkataba wa utekelezaji, tusiyapuuze maoni ya wananchi, kwa sababu sio kila mwananchi anayechangia basi anakuwa mpinzani wa serikali. Hapana, wako watu wazalendo ambao wanachangia kwa manufaa ya nchi. Kwa hiyo tuchukue mawazo hayo mazuri yaingie kwenye hii mikataba ya utekelezaji, tusiwaone kwamba ni watu ambao labda wanapinga. Lakini nachotaka kusema kwenye uwekezaji kwenye bandari, ndugu zangu, ni kitu cha msingi sana. Kwa nini nasema hivyo? Mimi niko kwenye kamati ya miundombinu sasa hivi, nafikiri karibia kipindi cha 4 katika kamati ya miundombinu. Tumetembelea bandarini pale zaidi ya mara 5-6. Ukisikiliza bandari kwa watu na yale mapato unayoambiwa kwamba yanakusanywa tofauti na faida wanayoileta. Niwape mfano tu. Kwa mfano mapato ya 2021-22 ilikuwa ni bilioni 100, bilioni 1144, trilioni 1.144. Matumizi ni bilioni 805. Faida ni bilioni 339. Kwa hiyo ukiangalia yani matumizi ni asilimia 73. Faida ni asilimia 27. Hilo ni tatizo. Kwa nini nasema tatizo? Faida ni ndogo, matumizi ni makubwa. Lakini ukija hata kwenye, ukiangalia ushushaji wa mizigo. Ushushaji wa mizigo 2019-20 tumeshusha tani milioni 17.2. 2020-21 milioni 17.6. 21-22 milioni 20. Sasa napotaka kuja na nia yangu ya kuzungumza, kama reli ya standard gauge tunayoijenga ina uwezo wa kubeba tani milioni 25 peke yake, ambayo imezidi uwezo wa bandari. Hapo bado reli ya kati tunaifanyia ukarabati. Hapo bado reli ya Tazara tunaifanyia ukarabati. Hapo bado kuna malori ya nchi nzima itabidi na maana kwamba yasimame. Kama hii reli moja tu ya standard gauge ikichukua tani milioni 25 wakati bandari uwezo wake ni milioni 20, ina maana hakuna lori hata moja itakalofanya kazi. Sasa athari yake ni nini? Athari inakuja moja. Kwenye malori tunaona kama yanaharibu barabara, yanaleta matatizo, lakini ndio yenye mchango mkubwa na yenye ajira nyingi kuliko sehemu yote kwenye nchi. Lori moja likitoka hapa kwenda Rwanda au Burundi linatumia lita 2000 ya mafuta. Kodi ya serikali kila lita inachukua shilingi 1200. Kwenye 1200 ina maana lori likienda hapa na Burundi katika lita 2000 ina maana kodi inachukuliwa milioni 2,400,000 kwenye trip moja ya lori. Kwa hiyo kwenye lori likienda mara 4 Rwanda au Burundi kwa mwezi ina maana ni milioni 8,800,000. Na ukiangalia mfuko wa barabara Nimeona hapa wabunge wengi mnasema barabara ndio zinafungua uchumi. Barabara zinatengenezwa na magari kwa sababu zinatengenezwa na kodi ya mafuta. Kwa hiyo kama bandari yetu isipofanya vizuri, tunasema tuleli ikija barabara zitapona. Na mfuko gani utakayetoa hela ya kutengeneza barabara kama malori hatupata mzigo? Cha msingi ni kuhakikisha kwamba bandari inafanya kazi ya ziada, kuhakikisha kwamba treni zinafanya kazi na malori nayo yanapata mzigo wa kutosha. Leo hii ukisema usimamishe malori, ina maana umeshapoteza ajira zaidi ya milioni 1, kwa sababu tayari malori yapo zaidi ya 100,000. Kwa hiyo kila lori moja lina tingo, lina dereva, mafundi. Ukija malori yanakopita kuna magesti, kuna mama ntilie, kuna kila aina. Ina maana hii miji yote ambayo pembezoni isiyopitiwa na reli, ina maana nayo itakuwa ndo biashara yao imekufa. Kwa hiyo cha msingi tuzingatie, tuweke mikataba yetu vizuri, lakini lazima tuweke uwekezaji. Bila uwekezaji haitowezekana. Kingine katika kupitia bandari, tutabadilisha ma-MD wa bandari, lakini hakuna kitu. Nataka niwaambie nchi hii wazalendo ni wachache, wapigaji ni wengi. Pale pale bandarini utakuta mashine za kushusha inaambiwa imekufa wakati haijakufa. Halafu kuna watu wenye tenda kuleta spare wanaingia na kagari, wakitoka ambapo tumetengeneza milioni 500. Kumbe ile mashine haijakufa. Alafu kuna kingine ambacho tulikigundua, hata zile meli ambazo zinapaki kule nje. Hata waziri mkuu juzi amesema kwamba demurrage charge ni dola 25,000, lakini ziko meli zinalipwa demurrage charge mpaka dola 35,000 ambaye karibia milioni 95 ile kupaki tu. Kwa hiyo wakiharibu hivi vifaa, wanafanya mpango na hawa watu wa bandarini, wakiharibu vile vifaa, zile meli kule zinatengeneza faida huku zimesimama, kwa sababu analipwa charge ya milioni 95 ya milioni 58 mpaka 60 huku meli imesimama. Kwa hiyo kwenye uwekezaji wa bandari ni muhimu, na Watanzania tusiogope uwekezaji. 2014 alikuja hapa Qatar kuja kuwekeza kwenye ndege, tukaona ameenda sasa hivi Rwanda Air. Rwanda Air 51% ni ya Qatar. Sasa hivi anajenga uwanja pale iwe hub. Kwa hiyo ina maana Watanzania, wa Kenya, watu wa Afrika Mashariki na Kati, tukitaka kusafiri kwenda Ulaya, kwenda wapi, twende tena tukapandie Rwanda. Kwa hiyo tusiogope, kama uwekezaji serikali ilishashindwa, imeshindwa. Kwa hiyo tuache wawekezaji, lakini wawekezaji wenye mikataba mizuri yenye manufaa na nchi wawepo. Lingine ni masuala ya viwanda hivi vya nguo. Muda umeisha au unaendelea mzee kidogo? Viwanda vya nguo, tusizungumze habari ya viwanda vya nguo vya Tanzania.
Mheshimiwa, tumia sekunde 30 kumalizia muda wako. Nyongeza hiyo.
Hii nilikuwa nataka nizungumzie vitenge. Sasa hii habari ya dakika 30 haiwezi kutosha. Asante. Naongoja.
Haya, tunaendelea. Nilimuita Mheshimiwa Venant Daud Protas aweze.